Siku chache baada ya chama cha Pamoja African Alliance kinachoongozwa na Gavana wa Kilifi Amason Kingi kutia saini mkataba wa ushirikiano baina yake na kile cha chama cha Jubilee kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, chama hicho sasa kimeanza kampeni za kutafuta uungwaji mkono katika kaunti ya Kilifi.
Wafuasi wa chama hicho chini ya uongozi wa naibu kinara wa wengi katika bunge la kaunti ya Kilifi, Sami Ndago, sasa kinawarai wakazi wa kaunti hiyo kujiunga nacho ili kupata sura ya kitaifa na kujumuishwa katika meza ya mazungumzo ya kitaifa.
Ndago alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali wa kaunti ya Kilifi wakiwemo wawaniaji wa viti mbalimbali kupitia chama hicho.
Hivyo hivyo bradhake mkubwa akaoa sisi.
Ni lazima tujitume, na kujituma kunahitaji kujitolea kwa moyo. Kwa nini tunasema chama cha PAA? Kwa sababu malengo ya chama cha PAA ni kuhakikisha mtu wa pwani yuko na makao, na kuwa na makao ni kuhakikisha tuko na sauti katika meza ya kitaifa. Na kufika kwenye meza ya kitaifa huwezi kufika ikiwa wewe ni mfuasi, ni lazima uwe mshirika.
Chama chetu ambacho sahihi ni cha Pwani, ingawa ni cha kitaifa, lakini chimbuko lake ni Pwani, cha PAA, Pamoja African Alliance, msimamo wake ni kuhakikisha kuwa mambo ya maskota imemalizika ndani ya Pwani na ndani ya Kilifi.
Yaani tutashikana bega kwa bega kuhakikisha kwamba maendeleo tunafanya nini? Tunayafikisha. Si Chonyi peke yake, lakini Kilifi nzima kwa ujumla. Na mimi kitu ambacho nataka tukifanye Chonyi, nataka tuwasaidie Wachonyi zaidi, hasa mbali na elimu, maanake gavana ameweka kipaumbele sana elimu, ambaye ni George Kithi. Sisi ambao tumebakia tunaweza saidiana na gavana kwa kuhakikisha kwamba hawa Wachonyi wanazalisha hii Kilifi nzima, kama wakiwezesha kiukulima hawa Wachonyi hawa.
Wakati umefika chama cha Pwani ili Pwani nayo pia iheshimiwe.